Simba tayari wamekwisha kutua huko Libya katika maandalizi zaidi kuelekea mchezo dhidi ya Ahly Tripoli kutoka huko Libya, ambapo mtanange unatarajiwa kupigwa tarehe 15 ambayo itakuwa siku ya Jumapili, ambapo wekundu wa Msimbazi Simba wamefuata Libya kunako mchezo wao wa kwanza katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika katika msimu huu wa 2024 2025. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba anafanya vyema na kuelekea hatua ya makundi. Kutakuwa na mchezo wa nyumbani lakini pia ugenini ambako ndio Simba wameweza kuanzia kwa upande wao. Lakini moja kati ya tahadhari kubwa ambayo inaweza kuwekwa ni aina ya wachezaji ambao kikosi cha Ahly Tripoli imeweza kuwasajili katika msimu huu ambao wameongeza kunako kikosi chao wachezaji ambao wako na ubora mkubwa sana. Mmoja kati ya wachezaji wanaotajwa kuwa na kiwango kikubwa zaidi hasa katika eneo la ushambuliaji ambalo wachezaji wa Simba wanatakiwa kuwawekea zaidi tahadhari. Anafahamika kama Mabululu. Huyu ni mmoja kati ya nyota wakubwa sana wenye ubora mkubwa ambao wamesajiliwa na Ahly Tripoli, ambaye kwa upande wake zaidi ya bilioni 4.2 zimetumika kuweza kumsajili kunako kikosi hicho. Ukitazama kikosi cha Simba, jumla ya usajili ambao walitoa taarifa msimu huu wametumia bilioni 7, lakini usajili wa mchezaji huyo mmoja wa Ahly Tripoli umegharimu bilioni 4.2 kunako kikosi hicho. Hivyo ni mchezaji ambaye anafanya vyema zaidi katika eneo la ushambuliaji, ndio mmoja kati ya wachezaji ambao wanatajwa kuwa ni wachezaji hatari ambao wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na kikosi kwa ujumla wanapaswa kuwatazama, na wachezaji wengine pia wameweza kutajwa. Lengo kubwa la Simba ni kuhakikisha kwamba wanaondoka na ushindi licha ya kwamba kikosi chao ni kipya kwa kiasi kikubwa, lakini Ahmedally, afisa habari wa Simba, alifunguka na kuweka wazi hiyo haitakuwa sababu ya wao kutokushindwa kuja au kurejea nyumbani wakiwa na matokeo mazuri kwa upande wao. Tujuze kwa upande wako itakuwa ni mchezo aina gani kwa Simba na aina ya mchezaji ambaye anatajwa kuwa hatari zaidi kunako kikosi cha Ahly Tripoli. Unaiona Simba ikiendeleza ubabe wao katika michuano ya kimataifa, hasa sasa hivi ikiwa imeshushwa kunako michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika na kutinga hatua ya makundi hadi kufika hatua ya robo fainali na kwenda zaidi kule ambako ni ndoto zao, hatua ya nusu fainali. Tujuze maoni yako, na kubwa zaidi usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa haraka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kuwa mwanafamilia Mtanange TV kwa kuweza kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.